Mimi najua wase masnatchers wa simu ni wanduthi.
Eh,
Thieves wengi ni wakora ni wanduthi.
The goons.
Eh, mi kwanza nikapata mtu wa nduthi akipigwa, mi nachukua jiwe.
Wako busy, wako busy.
Huyo ni mwizi. That's a thief.
Eh, eh, relax tu.
Lakini wako busy.
Conman. Hakuna bees. Hao watu bebe tuwape hiyo chwani yao. Those are thieves. Conmen. I've witnessed my friend akisnatchiwa simu na mtu wa nduthi. Na anaenda akimchekesha like what the fuck?
Eh, sawa. Eh, relax tu.
Ah, lakini watu wa nduthi wanaangalianga mtu wa kuibia. Hawezi ibia tu kila mtu.
Hezi bia tu kila mtu.
Wanaangalianga mtu wa kuibia.
Mi naweza mkunja mbaya jiwe kwanza nipate mtu wa nduthi anapigwa afu point ikuwe ni juu ya nini? Ni juu ya wizi.
Mm.
Hey bro, mawe. Mi nitatoa savings zangu za M-Shwari ninunue mafuta ya kumchoma.
Wanaangalianga wase wa kuibia. Mm. Eh. Eh, jamaa tu mwachukia ni aje.
Jamaa ako mbaya.
Nitatoa my last coin ninunue taya imchome, sikudanganyi.
Watu wa nduthi washaikuibia?
Hawajawahi, lakini I've witnessed my friends, beshte yangu close anaibiwa tu level tunashindwa tutadu.
Mm. Oh, umeangalia wakiibia.
Ameenda afu kinaenda kikicheka. What the hell?
Sasa imekuwa successful mboka imeijipa leo.
Ah.
Hakuna mbo. Wagwan wadaku.
Ni mbaya.
Ishakuwa.
Hey, your boy Esteban Torres is in the building.
Na kama ijakuwa Leon James 304 ndio itakuwa.
At Savage Vine hapo unajua mambo ishakuwa ni mbaya.
Ni mbaya.
Walai.
Tena ukituona hapa ni udaku. On top of udaku. On top of udaku. Si tu kitu tunataka subscribe. Hiyo tu. Yeah. Bringing you the best of the best topics. Make sure to follow on all social platforms.
Mm.
Itakuwa ni mbaya. Ishakuwa
Na leo unakunywa maji.
hydration, inaitwa hydration. Hii weather sasa hii imekataa mani.
Maji lakini mbona naambia ngo maji ni uhai na inaua?
Imeiua wapi?
Eh. Sikia umse.
Maji imeiua.
Sikia umse.
Bado kunywa maji mingi utakufa.
Simsaidie. Asijipate ako
Ai, hiyo sijawahi sikia.
usijipate postmortem inasema alikunywa alikufa juu ya maji.
Hiyo sijawahi sikia.
Kwani kwa maji si kwani
That's new.
Ijai kuwa enda swim Indian Ocean katikati.
Haija.
Ama enda sahi swim more depend na hujui kuswim.
unajua sio maji mingi anaonanga ni ya karaya akioga.
Ah, ah, mimi naweza shindwa kuswim. Ah.
Ile maji mingi anaonanga ni ya karai akioga.
Acha nicheke.
Kwa mambo mingi.
Ya karai. Ya karai.
Brr, ya dumfampararo.
Akipita karai si hataki kuona maji mingi zaidi yako. Hiyo yenyewe ni kuibiwa.
Eh, manze. Theft, wizi.
Labda kwani ushaibiwa simu?
Hiyo ndio mimi hata ukiwa nimekaa hapa ni juu ya hiyo.
Ama amekuibia? Mm. Eh, maana nakumbukanga
Niko na huzuni, niko na
Ah, lakini lazima tu aibiwe. Juu saa kusipoibiwa tutasurvive aje watu si hata waizi pia wanataka kulisha familia.
Ai wapi jo.
So analisha familia hata kama ni mwizi yeye anaibia familia yake. Anajua kuna mtu anakufanyia.
Sasa mimi nika 30 days nikitoil my hard earned money.
Na ni job yake.
Mi tu nilipo hivi ni purchase kitu, wewe umetulia tu kwa nyumba useme acha anunue niende. Hiyo ni kaa kuchukua.
Sasa tu ni mboka yake vile tu uko mboka yako.
Ai wapi jo. Hiyo si mboka.
Sasa tu uko mboka yako. Ati si mboka.
Hapo hakuna, hiyo ni ujinga.
Unajua wizi ilianza 19 ilianza BC sijui 19 what BC.
Bro, hujaibiwa. Ushaibiwa.
Ah, mi nishaidanganyiliwa nikaibiwa. Haikuwa forcefully, ni ile nikaconvinsiwa hadi nikakubali.
Haujaibiwa forcefully.
Eh.
Exactly. Ushaibiwa forcefully.
Sasa kwani ina change nini?
Vibaya sana.
So una feel pain ya mimi.
Vibaya sana.
Umsi feel pain yetu.
Hapana, huyu ni msako tu job yake.
Bro, ushaibiwa forcefully. Ama ushaibiwa in a way after umeibiwa unaona mimi ni duangi. Mimi ni nduangi.
Unajua mimi niliibiwaje? Eh, jamaa alikuja akanidanganya, niko na PS.
Mm.
Eh, niko na PS hapa, unaweza kuwa interested kuinunua. Eh, alafu unajua ni zile matime PS imeshika unajua. Eh, sasa nikapata ka PS hapa ananiuzia cheap. So vile ulikuwa unajua ati PS2 vile sijui PS2 ama PS3 unajua semeka price yake ni 30K.
Mm.
Alafu msee amekwambia ai na 12K unapata.
Mm.
Hadi kwa akili yangu nishaanza kufikiria vile aka 12K naweza pata manze nishike PS.
Ushaanza kupiga hesabu ifuata shughuli hivi.
Eh, jamaa akaniambia si twende hivi nikushow. Eh, mimi nikafuata. Kwa labda ni jamaa najua. Eh, bro tumefuata, nimefuata, nimefuata.
Umjui?
Si, ni mtu amesimamisha kwa barabara,
Ah,
Wewe pia ulikuwa una
amenigotea.
ya.
deserve kuibiwa.
Susikie, mimi nishaanza kumfuata.
Nafaa uibiwe kila saa.
Wewe pia una deserve.
Mimi nishaanza kumfuata, nimemfuata, tumefika sijui base fulani. Unasikia akaniambiaje? Sasa ilikuwa ni base hakuna wasee, unaona, akaniambiaje? Na hii tenje yangu imezima na huyu msee mwenye anafaa kunionyesha hiyo PS ako sijui nimeenda base fulani sijamuona, naona anakuanga pale lakini hayuko. Hebu nijenge stage yako nimpigie. Akapiga sijui kwanza ikuingia ama ni nini, sijui namba gani alipiga. Unaona? So mimi niko PS PS PS. But I think huyo msee alikuwa na madumba. Sasa I think juu vile niliconvinciwa, so that hata noma ngori ilikuwa ni aje?
Alikurushia madumu.
Ngori ilikuwa ni aje? So acha kucheka. Ni serious by the way. Unaibu convinciwa.
Bro, unarushiwa madumba.
Wale usicheke man.
Sawa.
Ili ni hurt sana.
Niko serious.
Ili ni hurt sana.
Niko serious.
Sasa jamaa ameenda akaniambia, hebu acha niende tu na tenje yako hapo nimpigie ndo atokee. Ndo sijui alikuwa na shughuli gani. Manze nikakubali. Akaniambia aenda tu mpigie tu sawa, nitakungojea tu hapa. Yaani mtafute. Jamaa akaenda akapiga kona moja hivyo ati nilikaa hapo almost 2 hours nikingoja msee arudi.
Ngoja, msee hujui anakuambia kaa hapo nikuje, na we duanzi na hii kichwa yako ukakaa.
Wale ni msee akaniambia
Unaitikia.
Wale na nikangoja kama na simu yangu.
Au unafaa kuibiwa.
Mi sasa na support huyo mwizi.
Sasa ndio maana naambia huyu msee alikuwa tu mboka yake, aliniconvince vizuri, hakuniforce. Mimi nilimjenga tu.
Mbona
Juu sasa ningeduaje?
lakini acha nikuambie, hiyo unasema na unamsupport alikuwa mboka yake juu kumshika.
Ah, unajua zana akili yangu na mimi nikaingia box lakini nikasema tu ni sawa.
Sasa after hapo ulilana aje?
Sinlan tu nisikuwe tu nasimama tu kila mtu akinisalimia kwa barabara.
Kierere ni mbaya.
Ah, lakini hiyo siku nilikuwa nataka PS. Sasa simu yangu ikaenda tu.
Tamaa. Tamaa. Tamaa.
Ah, na mimi nilipatia credit juu yeye alitumia akili yake na akaniwahi.
Hapo na tena alikuwa kasafi.
Ana aliniwahi.
10-0.
Na unaona ana aliniwahi saa hapo na singebonga sana unaona. Nilimpigia tu makofi nisema yenyewe ni sawa lakini.
Hapo nilo unachekanga.
Wa.
Yenyewe.
So hii ya kupigwa sijui ngeta.
Ulikuwa dhani wewe mjanja lakini
Nikadhani tu nimekaa na
sasa hapo ndio inakuanga ujanja mjini bidii kijijini. Ujanja mjini bidii kijijini.
But huo msee aliniokota, but nilikubali juu nilimpe credit.
Wewe
Ni life.
Aya, aliniokota.
umeongea na machungu.
Mi nimeibiwa. Nimeibiwa simu.
Ongea kutoke.
Sasa, hii nilikuwa nimevaa tu ka vest na ka short.
Poa. Kasa hii.
Vile tu hii hata ni vizuri.
Difference ni kavest.
Hii hata ni vizuri hii. Nimetoka kupiga hivi simu natumai kwa mkono. Bwana tu kusema nilikuwa kumaliza tu kusema hivi hello, kugeuka ngumi ya uso. Na kwanza ni ya macho. Ya macho. Kamguu sijui kalikatika hadi.
Hiyo ni violence with robbery with violence.
Robbery with violence. Kwanza wanangoja ati ndio tuingie new year.
Eh bro, unaibiwa
Kugeuka tu hivi.
Ba.
mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Hiyo ni robbery with violence.
Kamguu kamekatika kwanza niweka ka kidole ka mwisho. Na wanihurumia sasa na wakanifinya huku nimejaa maalama.
Lakini bro, 12 usiku unaenda kujifanya msanii.
So ulikuwa unakaaje ukipigwa?
Nilikuwa napiga simu. Like nilikuwa naenda hivi tu ni hata mimi nirushe rushe but nikaumizwa tu.
But akakugeuzia.
Sasa uniibie na plus unipige
Use anaibiwa hapo anakuwa disciplined.
Ah, lakini
Ambapo next time
simu.
ndo akupige, walikuwa unaweza resist, ndo maana lazima angekupiga.
uliresist.
Unaona?
Like
As in, unajua angeenda ati nipe simu, obvious ungempatia.
Ati bro nisaidie na simu.
Lazima angetumia kanguvu kiasi.
Anajua tu utakataa.
Sasa
waliona mimi ni msee unbeatable, so akaona
sasa unaona wale unakaa kuroroa.
Ilikuwa simu gani?
Samsung E72.
Samsung. Bro, uko na pesa.
Nani anaweza kubali Samsung ati ni soft? Lazima ingekuwa, lazima kungekuwa na noma.
Kijana ako na pesa.
Au jana ako vizuri.
Kai.
Rich, rich man.
Bro, uliibua tenje hivyo.
Na hata akai ingaa alishtuka.
Lakini unajua mimi nakwanga mpole. I think ni yangu ilibidi ni convince.
Nilistuka we.
Ni convince vile ataniibia.
Lakini ya kuibiwa na kugongwa. Ai.
Sasa
So nifanyie tu kitu moja.
Sasa zote mbili.
Nipige lakini usiende na simu, ama enda na simu lakini usinipige.
Wewe alifanywa na collab.
Sasa kunipiga hata nilienda.
Na kolabo.
Wewe alipigwa collab.
Na kolabo.
Sasa ukinipiga ndo niibie. Si uchague tu moja uniache in peace.
Lakini huyo msee alinibia mimi ninge hata naweza enda nimtafutie tu kazi kwa bunge tu, kwa parliament apewe tu kazi.
Mi rule yangu inakuanga moja.
Unaona? Huyu msee ni mtu anaweza ingia muelect hata MP na waibie pesa na wa convince.
Vibaya sana. Na mtamchagua next term.
Na mtamchagua hadi 10 years atakuwa kwa kiti.
Juu ulimi anatumia jo.
Ulimi mimi nakwambia ulimi panga.
Tamu ulimi nyoka.
Ai asali. Mimi ati yani unajua nilikaa hivi nikaanza kurekodi kitu. Huyu msee amena simu yangu pale sijui na simjui, lakini ati anakuja kunirudishia. Sasa ngoja akuje nirudishie, acha ningoje akuje nirudishie simu yangu.
Hapo ni ile unakaa sema nyo msee amenipanga.
Au msee anafaa kuchorwa job na gava.
Si ati nini. Hapa mimi naye ni ng'ombe.
Unaona vile ati sijui unasikia ati pesa za SHA zimepotea. Huyo msee angepoteza hizo do wale na hata hatungeongea. Unaona? Wale huo msee anafaa juu hata yenyewe vile gava unajua hiyo upuzi. Unajua sasa hii Wakenya si wajinga.
Wakenya si wajinga.
Si wajinga.
Wajinga walisha Kenya.
Kado imepotea tunajua imepotea na una explanation as long as hatuoni hiyo do sisi hawezi tushow kitu yoyote, unaona?
Wajinga walisha Kenya. Hauwezi tushow.
Lakini sasa hebu enda tu ibe pale kuku.
Bro, kwanza hizi wezi wa kuku kanyangwa.
Enda ibe tu kuku yenyewe.
Kwanza kuna mwenye aliiba tu malenge.
Mob unapigwa mob. Ah, sikia sasa.
By the way, wewe wa Malenge tulikuwa tuliwitness, si ndio?
Lakini wewe unajua ni njaa inamsumbua.
Mimi nilikaa tu hivi nasikia hii ni malenge yangu, hii ni malenge yangu.
Malenge tu.
Jamaa alitoka hapo bila kiatu na malenge.
Walai.
Kakofia alikuwa nao hata actually hata sapa alikuwa nao aliacha.
Alikunjwa. Mse hakudishi za hapa.
Mbio.
Lakini sasa unajua ni njaa inamtuma hapo.
Lakini vitu za watu sometimes si vitu mzuri.
Kama mimi nilikuwa ngatao, lakini hiyo time nilikuwa mdongo.
Sasa mdongo ni nini? Mko pabaya.
Mimi acha nitafute kitu ya kukula jo. Bro, cheki.
I was a youngings.
Cheki, kunywa tu maji, kunywa tu maji kiasi tu, kunywa tu maji.
Ni kuchoka majamaa.
Ah, kunywa tu maji.
Ni kuchoka majamaa.
Tunajua. Ah, very good. Very good. Ni mbaya. Ah, sasa ukiwa amesemaje?
Mdongo.
Na ukiwa mdongo.
By the way, unajua sikuangi Mkenya. Ndio maana Kiswahili inanikalia.
Peleka ufala.
Sikuangi Mkenya. So I was a little boy. Like I was young.
Ongea tu Kiswahili wako sawa.
My age was tender, like my age was tender.
Tupe tu story tu.
So I was in town Nairobi. I had come to visit. I just landed like 2 days ago. And so ni ile form ya mi nimekuja nimebeba bagiko yangu. I had bought my first phone. Ile nimejibuyia na do yangu. Unajua kitu ya kujibuyia vile mtu huwa proud. Ati hii kwanza ndio nimetoka form 4.
Nimetoa ganje nikabuy tu tenje.
Hii nimejibuyia but no, sikuwa nimetoka form 4, nilikuwa form 4 hiyo time. Nimejibuyia, niko holiday nini, naenda kuvisit wazazi. Bro, mimi nikiwa tao, mimi sijui kama wase wanakuanga wameenda shule wakasomea wizi. Msee tu amekuja tu, kuna hii kitu wezi wa tao huweka ni magazeti.
Eh.
Umefold hivi inakaa do. Alafu hapo juu wameweka ka kitu karatasi transparent.
Eh.
Alafu juu wameweka noti fulani.
Ni mbaya.
So unadhani hizo ni mabunda za noti ziko ndani.
So onekanga noti moja hii juu.
Bas inakaa ni kaa ndani ni hizo do ziko. Jamaa akakuja tu hivi kando tu yangu akaokota tu, bro, nimeokota. Nimeokota 50 Gs. Hata mimi sikujiuliza, aliniambia 50 Gs. Sasa mimi sikujiuliza amejuaje ni 50 Gs na ameokota. Hapa hata mimi ndio niliona nimebeba ufala. Juu aliniambia direct nimeokota 50 Gs. So hata mimi sikukaa nijiulize, wewe umejuaje ni 50 Gs na pia umeokota?
Bro, ulikuwa fala, heri nini?
Sasa akaanza kuniambia nimeokota do na mimi nataka tu tugawane roho safi juu umeniona, sitaki wasee waanze kushout labda nimeiba juu ushaniona. Ndio akaanza kunieleza tukitembea tu tukitafutanga ati mahali pa kugawania. Akaanza kuniambia ati bana
Bro, ulikuwa fala hiyo design. Hebu endelea, ni mbaya.
hadi na feel emotional.
Ah, we lia tu itaisha.
Aniambia mimi na wako kwa David and Shedrick, David and Shirley, ya maji.
Shuttle.
Shuttle
David and shuttle.
Mi wa kwa David and Shirtliff. So ni ile form ya nilimwambia, ndio aniambia hiyo story, nilimwambia situingie mahali ndani tugawanie. Unaona? Tugawanie hapo ndani mahali wasee hawaoni. So ananiambia mi wa kwa David and Shirtliff So siwezi ingia mahali ndani ati I'm being monitored cause niko job.
Oh, wewe sasa. Yeye.
Yeye anakuwa
Yeye.
Ah.
monitored na kampuni juu ako job.
Eh.
Unaona? Siwezi ingia mahali tracker ita lose connection.
Ah.
Unaona? So ananiambia we just find somewhere mahali open tugawanie tu hapo, haina shida, hakuna mtu anaweza jua. Mimi najaribu kuinsist tuingie ndani ya gari huko nyuma tugawanie huko ama ndani ya public toilets. Na hiyo ya public toilets alikubali. But akaniambia wacha mi basi nikae hapa ndio tracker yangu isipotee, acha nikae tu hapo. Unaona zile viti zinakuanga hapo wakati kwa monument.
Mm.
Weka hapa. Afu akaniambia wewe ingia kwa choo gawanisha hizo do into half. Leta bag yako na simu mimi nikushikie. Sawa? Nikushikie bag na simu, wewe ingia hapo ndio tracker yangu isi lose connection, uganishe hiyo do. Wewe ukishika yako kwa mfuko mimi nilete yangu. Mimi ni nani?
Ukachukua.
Bro, niliingia choo.
Unakuwa fala.
Public toilet, nikamwambia sawa basi kaa hapa, acha nikimbie nigawanye ni nini. Bro, sasa hapo ndio akili ilifunguka kutoka hiyo siku. Hapo ndio ujanja wangu yote iliingia sasa.
After hapo kuliendaje?
Sijaikoniwa. Najua mnangoja tu hiyo vile kulienda.
Ndio nangoja hiyo.
After hapo kuliendaje?
Bro, nilienda ndani ya choo. Ndani ya public toilet na furaha 50 Gs. Nikapanga hapo naenda ninunue simu ingine fiti kabisa kuliko hii yenye iko, ninunue manguo nini. Unajua high school tu, thinking ya high school. Nikaenda sasa nikaingia na hiyo bunda.
Ulikuwa na uniform?
Hapana.
Oh.
So ni holiday. Si alisema ni holiday ndo anaenda.
Ni holiday sasa. Nilikuwa nishafika kwa, okay, nilikwenda kwa msis ndio nitoke niende nikae kwa sister yangu mwingine alikuwa anachukua for holiday. Kuingia hivi kwa public toilet kurarua pepani ni nini? Kuangalia bro, ni makaratasi hivi zimejazwa ndani na ako kanoti juu ka 50. Ushai haga.
Lakini si ulipata choni ya kwenda home?
Ushai sweat haga.
Si ulipata fare mtaani lakini?
Bro, simu ilikuwa ya 10K.
Eh.
Bag ilikuwa na vitu ziko worth over 5000. Bro, 15,000 utawe na chwani.
Aya ya ya ya. Mimi hata ingekuwa ni mimi siwezi.
Bahati hata fare ilikuwa in cash, haikuwa kwa simu. Bro, utawe 15,000 na chwani.
Lakini sasa mimi hata swali yangu ni huyu msee alikaa tu hivi town mzima akaona tu jamaa tu ndo fala.
Ni huyu tu fala.
Eh,
Like
Alafu
alikaa tu hivi akaona akaona tu na alafu tena akaona yenyewe kuwa wrong.
I even fail to understand.
so nilikaa
Ne.
Amemuokota tu.
nika-analyze vitu pia mimi nikajiona ni fala. Mara ya kwanza aliniambia 50 Gs. Amejuaje na ameokota? Ya pili ni wakati alinipea do sikusikia uzito. Ni makoto ziko hapo. Sikukaa ni detect uzito. Alafu ujinga ya tatu ni after amenicon natoka ati kumtafuta. Hata utapata aje mtu? Ati natoka naulizia wase, umeona mtu alikuwa hapa na bagi ya blue?
Yaani alizunguka town mzima.
Umeona msee amekaa. Hapo sasa hapo ndio akili yangu ilifunguka hadi wa leo bro. Mimi sasa haiwezi nikon. Hata kwa unakaa aje.
Ah, wale unaweza koniwa.
Labda uchukue forcefully.
Unaona sasa ni akili yako tu bado. Bado kuna msanii anaweza kukon.
Ai. Na bro, do you know that is like no, no, no.
Bado kuna msanii anaweza kukon sahi bado. Walai, kuna msanii anaweza kukon.
2018 miaka ngapi zimepita 2018?
Almost 6 years. 7.
Bro, kutoka hiyo time nimekaa 7 years sijaikoniwa na mtu tena. Sijawahi ibiwa. Hata hawa wanakujanga sijui wa hii ya pesa sijui weka hivi utaanizi. Bro, hawajawahi weza.
Ah, lakini sasa unajua sasa kukoniwa yako.
Hata hii weka ushinde
Ah, lakini sasa unaona sasa kukoniwa yako imekuwa huwezi koniwa na hizo vitu zinakaa hivyo.
imepanda cheo, sema hivyo.
Sasa utakoniwa na njia ingine yenye ya make sense ya juu.
Yenye iko much educated.
Unaona? Hiyo ndio itakukosa. Sasa huwezi koniwa na upuuzi.
So kumaanisha nilifunguka, huwezi nikoni hivi hivi.
Lakini
Lazima ukuwe highly educated.
But bado tu utakoniwa.
But highly na magenius.
Bado tu lakini watakukon tu. Bado watakukon.
We the thing ni ati you are con.
Lakini nyinyi ni enemies of progress wallahi.
Lazima utaokotwa.
Mnataka tu point ya kukoni baki.
Ni lazima utaokotwa, kwenda aje lazima utaokotwa.
But high, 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 high intelligent person.
Mi hadi tao ilikuwa
But naye akinikon pia atanifungua design, ataharibia mwingine tena anafaa kuwa highly intelligent. Juu for 7 years sijaikoniwa tena.
Lakini so ni vile hujapata msee atakukon, lakini iko tu.
Acha akuje.
Siku yako haijapatikana.
Acha akuje.
Sasa unaona mimi hata nilikuwa kuna siku nyingine ni unajua si hapo tu archives pale wasio nakaanga tu hapo vizuri. Nimekaa tu chini wasi wawili anakuja kwanza amelewa. Sasa nikajua ni mafala lakini hata tu nende na rada yao.
Nende na flow yao.
Kuna watoto wagonjwa wanafaa kubeba fruits.
Kwanza mi hao wezi hao. Hao wezi wa kuleta mashida.
Fundraising.
Sasa wameona wewe ni Elon Musk.
Wakaniambia kuna hospitali iko pale juu na watu wanahitaji fruits.
Man, kama uliingia, endelea story man, ndio tujue kama ni ng'ombe.
Au jana hata mimi najua alafu tunaniambia hivyo ni walevi.
Bro, ulikoniwa na walevi. Bro, ulikoniwa na wale, uliibiwa na wezi. Awe, usitufuate after hapa, usitufuate after hapa.
Sisikie. Kuna unajua nataka walevi. Alafu sasa unajua ni kama Mungu amekuchagua wewe.
Walai.
Ukwe sacrificial lamb.
Sasa aliniambia hivyo. Ati na ni kama Mungu amekuchagua wewe, ametutuma kwako directly, unaona?
Aja walikuja wakihubiri.
Ai. Walikuwa on.
Ni nini hawawezi fanya walevi?
Sasa walikuwa busy.
Hao ni wahuni walai.
Walikuwa on. Sasa Mungu ni kama amekuchagua wewe. Ameona wewe ndio unaweza saidia hawa hatuna fruits.
Watu
Na fruits. Nikamwambia ni sawa, tunafaa kufanya nini? Wakaniambia utatupatia sijui pesa ngapi? Sijui aliniambia do ngapi. Nikamwambia sikuwa na cash. Sikuwa na cash na pesa nilikuwa nayo ni fair, lakini tunaweza enda kuona watoto pia, mimi naweza taka kuona ndio tuombe pamoja. Wakaagree.
Sasa wewe all of a sudden ulikuwa pastor. Ndio kwenda kuomba.
So all of a sudden umekuwa mtumishi wa Mungu, man of God.
Mi nimeambiwa kuna watu wako pale hivyo sina wanaumia.
So ukakuwa man of God.
Si wacha tukaombe.
Wewe unaombanga.
Umejiombea.
Hiyo si point, achana na mimi. Point yangu si mimi. Unaona? Sasa si wetu tukaombe. Unajua tu walifanya, walitangulia wakaenda wawili, sasa mimi nawafuata nyuma.
Walikuwa tu wawili.
Unaona? Wakaenda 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 wakatembea. Actually hawaku agree niende nao, unaona? Waliniambia excuse juu nakumbuka nikiwafuata nyuma hawakuwa wanajua. Unaona? So nilikuwa tu nimekaa tao tu sina form, unaona? Nikasema wameenda hivyo. Juu wamesikia sasa sina ganji, unaona? Wakaenda wakaamka, wakaenda wakafanya mtu mwingine na mwingine, wakaona hakuna mtu anaingia box, unaona? Niko na wameishia, nikasema hebu acha nifuate hao nione wanaendanga wapi. Wasi wameenda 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 wameenda. Nafuata tu nyuma sana ile tu distance unaona ndo wale. Unajua hata wewe inakuwa imejaa wasi. Sasa nawafuata nawafuata nawafuata. Mimi sina kazi nafanya.
Ngoja, hao watu huyo wako wapi wenye mnaenda kusaidia?
Mimi kweli mimi najua.
Si ndio hata yeye anataka kwenda kuconfirm.
Sasa nawafuata ndo nijue rada.
Si anafuata wa confirm.
Wewe uko nongwe.
Sijachotwa, mimi sijachotwa.
Endelea.
Mimi sijachotwa. Sasa mimi nimefuata ikafika base wakani notice. Unaona? Wakaongea wakasema ule boy nikaa kwa nyuma. So wakaanza kuingia machocho, unajua walienda wapi? River Road kwa ile building ya Mapoko.
Downtown.
La la la.
River wakaingia huko kwa ile lane ya Mapoko, kwa hizo mabuilding juu. Sasa hapo mimi unajua sasa ndio nikosha mkono nikaanza kupiga machumu zangu, nikaanza kupanda gari nikaenda mtaa.
Oh, ukajua sio wanakumislead.
Nilikuwa najua tu hawa ni maconman, lakini sasa wacha nione pale akili imefika.
Ulijua time gani?
Sasa mtu mlevi anakuja kuniambia ati mimi nimechaguliwa nibebe watoto fruits.
Alafu wako watu kwani mnaenda kuona kwa mapoko, hata hao waache ujinga.
Hapo watu walikuwa mbaya. River Road unajua kuna ka street fulani na hapo nyuma.
Wapi hapo?
River Road, acha tu na River Road pale ndo toke unaona tu koja hii barabara ya nyuma. Koja hii barabara ya huku nyuma. So ndo ukuja hapo, umeanza kuona so River Road afu na kanja kameingia hapa.
Ah, nimejua. Ehe.
Unaona? So ndo uende pale kwa ile hizi basi za kwenda coast, sijui basi kama ni nini.
Hizo akina Tamid.
Hizo akina Tamid saa ako tu kachuom, kuna kachuom kako hapo hivyo.
Nimepajua. Huko man kwa wakora.
Jamaa ati alikuwa dhani ati mimi ni fala atanichota. Nikaa hapo ndo alienda kuangalia watu wengi.
Lakini
Jamaa adai kuniko ni pesa ndo ende kule poko.
Hai.
oh, ni pesa ya poko anatafuta.
Ndo ende kujua aliingia building ya mapoko. Si mimi nilijijazia hivyo.
Eh.
Wakaniambia na watoto wanataka fruits. Wagonjwa wako hosi.
So watoto ni mapoko.
Wagonjwa wako hosi watu wengi. Atu wa fruits.
Kenya simtumie tactics zingine.
Niliona
Lakini
Tumieni tactics zingine.
sasa lakini story huyu jamaa ndio mbaya.
mimi thieves are my greatest enemies. Mi kwanza hao wanduthi. Chuki yangu na watu wa nduthi. Unajua watu wanaona ni kama wameown dunia hawa watu wa nduthi.
Eh.
Mi kwanza siku nitapata mtu wa nduthi, mi
Jamaa watakuchapa wanakujanga mbogi.
na ndio juu wanajua ni wanyonge. Hawezi kuja mmoja.
Nitamchota na niende niwekwe pingu.
Ah, sasa hivi leo unaongea hivi, tukitoka hapa ndio uongeleshe hapa hivi.
Mbona unasema waongeleshe usimuongeleshe? Juu wanajua ni wanyonge, hawezi kuja mmoja. Wanakujanga mbogi. Na sasa nataka kuongelesha nyinyi watu wa nduthi, mnajiona ni kama mnaona dunia.
Sasa watu wa nduthi amefanya nini? Hao wako tu busy yao.
Hawa wasee wanajua. Ndio maana kulikuwa na protest juzi ya watu wa nduthi wanaenda wakitosha ati juu gari nduthi tu imeguzwa kidogo wanachoma gari ya msee. Unajua ni investment inatoshana aje?
Mimi naua mtu ili tukufe si wote.
Na sasa hao ndio wamebeba. Hao ndio wamebeba. Unakumbuka ile scenario ya ule beshte yetu akitaka kuibiwa simu?
Eh.
Nikakwambia huyo msee anamuiba, anataka kumuiba na ana nduthi. Unadhani mbona nitoe hiyo point?
Mm.
Juu mimi najua wase masnatchers wa simu ni wanduthi.
Eh.
Thieves wengi ni wakora ni wanduthi.
The goons.
Eh.
Wako busy, wako busy.
Mi kwanza nikapata mtu wa nduthi akipigwa, mi nachukua jiwe. Huyo ni mwizi. That's a thief.
Eh, relax tu.
Lakini wako busy.
Conman. Hakuna bees. Hao watu bebe tuwape hiyo chwani yao. Those are thieves. Conmen. I've witnessed my friend akisnatchiwa simu na mtu wa nduthi. Na anaenda akimchekesha like what the fuck?
Eh, sawa. Eh, relax tu.
Lakini watu wa nduthi wanaangalianga mtu wa kuibia. Hawezi ibia tu kila mtu.
Hezi bia tu kila mtu.
Wanaangalianga mtu wa kuibia.
Mi naweza mkunja mbaya. Jiwe kwanza nipate mtu wa nduthi anapigwa afu point ikuwe ni juu ya nini? Ni juu ya wizi.
Mm.
Hey bro, mawe.
Wanaangalianga wase wa kuibia.
Mi nitatoa savings zangu za M-Shwari ninunue mafuta ya kumchoma.
Mm. Eh. Jamaa tu mwachukia ni aje.
Jamaa kako mbaya.
Nitatoa my last coin ninunue taya imchome, sikudanganyi.
Watu wa nduthi washaikuibia?
Hawajawahi, lakini I've witnessed my friends, beshte yangu close anaibiwa tu level tunashindwa tutadu.
Mm. Oh, umeangalia wakiibia.
Ameenda afu kinaenda kikicheka. What the hell?
Sasa imekuwa successful mboka imeijipa leo.
Ah.
Hakuna mboka. Those people nakuanga na chuki nao. Alafu ile kujiona vinara
Eh.
Eh.
ati wamefika.
Eh.
Mi kwa hivi waka ni mtu wa nduthi, mi tu wai jaribu theft mbele yangu, mada. Mi ni mada.
Hiyo ametoa kwa roho, ametoa kwa roho.
Buda uko mbaya.
Nitachukua loan, nitaenda up loan zote.
Eh, sawa.
Nitaenda M-Shwari. Nikope ninunue mafuta na taya.
Wende Zenka.
Nichomwe. Nitaenda Zenka bro. Nikope ili wakuja wanichote vitu kwa nyumba juu nimeshindwa na loan, lakini juu ya loan nimeshindwa kulipa juu nilitoa do ichome huyo mtu wa nduthi mwizi.
Eh, ni hivyo, relax tu.
Tuna chungu mingi. Unaona msikia waizi.
Na wachukia. Bro, mimi naona usiku nikichelewa, ili ni risk maisha nitembee, lakini sibebwe na mtu wa nduthi.
Wako tu sawa.
Hawako sawa.
Si wote.
Wewe ushaitendwa.
Si wote. Ah, mimi najua ile yangu ilikuwa
Zi kiamia kimwe ciamia ciothe.
Eh, wewe mpaka umespeak in tongues.
Ikikunia moja zimekunia zote.
Ile.
Waru moja ikioza zimeoza zote. Usiseme wote.
Asa unaweza kwa zingine kabla ziharibike.
Eh.
Unaweza toa tu hiyo moja, hizi zingine zikuwe sawa.
Juu hiyo siku ya maandamano ya watu wa nduthi hatukusema tuna protest juu ya hawa, tuache hawa juu si wote.
Mm. Mm.
Mm.
Wali protest juu ya wote watu wa nduthi.
Mm.
Hawa watu hujiona nikawa na dunia.
Mm. Si ndio?
Na niko sure tu leo jamaa alikuibianga simu ni mtu wa nduthi.
Si mtu wa nduthi.
Ah, ukichunguza tu hiyo siku niko sure kuwa na
Eh, nasema ukifuatilia utaacha maybe aliacha kapikipiki kando.
Ukifuatilia fiti mtu wa nduthi. Au huko ndio kumejaa wako.
Eh.
Na kuanga na chuki na wasee.
Lakini lazima angeacha pikipiki kando ndo aibie msee.
Na kuanga na lawama.
Eh, but like hizi tu kuja pikipiki. Haizi kuja tu na pikipiki.
Lazima angeka tu pikipiki
Bro, ebu
Lazima eke kando.
kando ndo akuje aibie msee.
waibiwa na mtu wa nduthi ndio ujue machungu bro. Unasikia umee miguu. Unasikia umee taya.
Na nena kwanza kikichachisha.
Afu anakucheka. Hiyo ni
Ah.
Eh, eh, we.
warning nawapatia. Kama ni mtu wa nduthi uwaiba nipate.
Mm.
Mimi kwanza kutoka leo sitaibebwa na nduthi. Mme lose customer.
Ni nini machungu?
Eh,
Tulia tu.
Mume lose customer.
ni mbaya.
Sitaibebwa na mtu wa nduthi. Nachukia watu.
Ah, usijamu lakini.
Unaona?
Eh, watu wa nduthi mko mbaya.
Wakomboka tu.
Another group ni hao vijana watao hao wanakuja.
Mm.
Bro, kuna siku niliona juzi, afu wa Kenya kwani hawananga unity?
Atusaidie tena.
Mm.
Niliona msee,
Anapigwa nao vijana.
kijana tu akuja anamtoa tu kamera, ni photographer.
Mm.
Ai.
Huyo msee kujaribu kuclaim it back anampiga. Na the rest of the photographers wanaangalia. Na anamwambia jaribu kunifuata. Bro, naweza kulima.
Sasa unajua si alichuzu mnyonge wake.
Naweza kulima, mi naweza kuzima. Ati uninyang'anya tu kamera ati leta na usijaribu kunifuata.
Nani yako?
Nani yangu? Niliumwa. Alafu sasa nikaa nyinyi nanyang'anywa mnaniangalia tu bro.
Eh.
Na tunakuuliza tu saa tufanye.
Ama
Tufanye
Ama unanyang'anywa simu, mimi na Esteban tunakuangalia tu ikienda.
Eh, mnaniangalia ikienda.
Alafu ukienda kushia unapigwa mengo.
Alafu mnaniangalia.
Eh.
bad.
Ati acha tu itakuwa sawa.
Alafu nakwambia iza bro.
Ah,
Ati hizi vitu hufanyika. Wewe utafeel aje?
hizi vitu za dunia.
Eh.
By the way, hiyo kitu iliniuma. Alafu wa photographers wengine ni photographers ka wa sita wanawatch mmoja akiharassiwa na ka street boy kamoja.
Mm.
No, street boy ni mnyonge, hata unaweza mzima azirai.
Ah, lakini unajua
Alafu akisha kuibia ukienda kumpiga hata anakutishia na mafi. Anakwambia nifuate ama nikugonge nikupake mafi. Wanakuwa mafi na karatasi.
nitamkulisha hiyo shonde.
Eh bro, mi kai.
Bora siwezi ogopa kwa kunipaka, nipake mimi lakini nikuue.
Bro, mi acha nilazwe Kenyatta lakini na wewe utalazwa morgue.
Mm.
Eh, nimelazwa lakini mali nimelazwa pako much better kuliko mali umelazwa.
Rifaro utaamka.
Nikilazwa ICU, nikilazwa ward, wewe utakuwa ICU.
Mm.
Nikilazwa ICU, wewe utakuwa morgue.
Mm.
Nikilazwa morgue, wewe utakuwa kwa kaburi tayari.
Eh,
Nyinyi, I'm sending a stern warning.
Hiyo nayo imetoka kwa roho ja.
Those two groups, watu wa nduthi na utu tuchokora twa town utu.
Hiyo nayo imetoka kwa roho.
Tutu boys twa town. It's a warning now, but because I hate thieves.
mi kwa nikiwashika nyinyi.
I hate thieves, by the way.
Eh, tulia, ulipigwa ngumi, so
Mi nikiwashika.
Wewe ulipigwa ulidu.
ungejitetea hiyo siku. Eh, wewe ulipigwa, tulia na wewe
Walidu.
Hiyo siku sikuwa na ngumi saa hii.
ulipigwa. Kwani hiyo ulikuwa na nini hiyo siku?
Kwani hiyo time ulikuwa na ati
Haya hai.
Ulikuwa na nini hiyo siku?
haya hai.
Aya, tulia yako ulishapigwa.
I'm sending a stern warning.
Ona, tulia, ulipigwa, mimi nilizoa akili, tulia mama.
Na wewe unafaa ujichezee.
Na kama if you are a man, nipate tao jaribu kuniibia. Utaona.
Na watakuona.
Na nada ni kukumark au washakumark.
Hadi naeka sura yangu hivi na usikuja na mbogi, kuja solo.
Hawa washakumark.
Ona, ona, ona hiyo nguvu yote siweke tu uende upigane na majembe tu kule.
Nitaku discipline.
Eh.
Ama mimi niitishe majembe challenge.
Mm. Eh, ndio uende upigane tu na majembe, uko na nguvu mingi.
Nataka challenge. Challenge.
Mm. Jamaa alipigwa hapa akatulia, unaona?
Ah, look, zi ni hasira by the cause kitu inaniuma ni bro, this person aliwork hard.
Ni mbaya. Mm.
Bro, umenunua matatu ya 7 million.
Mm. Imechomwa.
Imechomwa na mtu kitu anatumia ni ya 60,000. Oh.
Na ni alone, amechukua alone.
Na hata maybe ni loan.
Na ni loan hata hajamaliza kulipa, anaichoma juu ya 7 million na ulilipa in full. Ati juu umegwaruza kanduthi kai hata hajakufa. What the hell? What nonsense is that?
Like what the fuck is that?
Hmm?
Eh, mkianza kubonga kizungu hiyo watu wamejaa.
Itakuwa ni mbaya.
Alafu ukienda polisi ati kuandikisha OB, washaanza kula leta thao 2 tuandikishe OB.
Mm.
Ndio tano.
After hapo ongeza 5 tuanze kesi.
Tufuatilie kesi eh.
Eh.
Tufuatilie kesi.
Aya, wakishapata leta thao 10 to release simu yako.
Mm. Eh, alafu iko ile design ya akulienda aje ndio aende asikie side ya story ya huyu mtu mwingine.
So bas. So bro, ndio hata hiyo polisi yenyewe ikusaidie ishakula 30K.
Mm. Eh.
Hiyo 30K si uende ununue tu simu ingine yenye imeibiwa.
Eh.
So Kenya hata hakunanga justice, ni corruption. I'm like fuck. So me I hate thieves and ukawe ni mwizi. Mi usiwahi tu ibia mali area yenye niko around. Juu nikisikia tu kuna mwizi, jina tu mwizi kitajwa.
Mm.
Ni mimi na wewe.
Unaonanga opportunity.
I hate them because I was once stolen.
Ah, very nice. Mm.
Something was stolen from me, so I feel the pain. Na nishaona msee kwanza hii Nairobi Fest yenye
Mm.
Mm.
ilikuwa hapa.
Mm.
Bro, dem anapiniwa kwa hall, ananyang'anywa tu vitu, anashout tu.
Mm.
Ni kusnatch tu. Iliniuma. I hate seeing msee akiibiwa.
Wakumsaidia?
Budo utakunjwa.
Ah, ah, hiyo
Bro, anaibiwa na mtu kaa sita. Wewe utaenda kudu. Si hata yako itaenda ati afu huyo dem after hapo tu akwambia asante. Iishe hivyo.
kari pia imeacha cha tuibiwe.
Acha ibiwe. But iliniuma cause nilijiweka kwa shoe yangu.
Eh, lakini hata huwezi pigana watu sita juu.
Wewe huwezi pigana na mtu sita. Alafu unajua Kenya inakuanga kwa public wase wakishaona vurugu wanaingilianga hata wakawa wajui nini inaendelea.
Mm. Mm. Ajui nini eh.
So unaweza ona mtu sita lakini mtu ni watu 15 watakupiga.
Wakugeuzia wote ndo mwizi. Mm.
Unaona? So ili tu waache, mind your business.
Mm.
Though imekuuma, but mind your business.
Akwa tutadu.
Yeah, wait until it's your turn, you fight for yourself. Huyo hakuweza kujipigania.
Mm.
But yako ikifika, fight for yourself.
Man.
Yeah. So what do you say about this?
Thieves work on your theft tactics. Msitumie tu ni ndogo ndogo.
Kaa kungoja upige simu anakugonga ngumi.
Ati unanigonga ama unakuja. Like tumia tu another strategy.
Mi kwanza huwezi kuja uniitisha ati leta simu nikupe.
Nakupea kama nani?
Kama inani yangu.
Aka huwa we ni nani? Uko na mikono niko na mkono, katambe.
Lakini waizi nyi ibeni tu lakini msishikwe.
Eh.
Wewe iba tu lakini usishikwe.
Na kama uko na kisu, fanya hivi lakini umiss. Ukifanya hivi make sure imenidunga, usimiss.
Juu na ukimiss.
Akimiss ni hivyo.
Ah, ukimiss man, mimi na wewe. Mimi walai nachukia wezi.
Ni hivyo tumesikia man. Guys, huyu jamaa amechukia wewe.
What do you say about thieves kwanza before?
Mimi nimesema tu aibe tu bora asishikwe.
Exactly. And you? From your experience yenye ulipitia after umeibiwa 31st, unaanza mwaka mpya kila siku.
Mimi nikie kushika ukiiba.
Jamaa alizimwa.
Ah we, si mi topic bwana.
Kwanza ya macho.
Si mi topic.
Jamaa wetu alizimwa.
Anyways, thieves, like just work hard to afford your own things. Kuiba it's not the solution, 100% solution.
Exactly.
Awe cheki mimi anaiba ibe tu bora zipatikane.
Leo mwe alikuwa ibia beshte yetu simu wale angejaribu.
Sawa.
Ingekuwa story.
Jana kwanza mnamko wa barabara. Huyo angekuwa funzo.
Huyo ndio naongelelea.
Patana in the next episode, lakini waizi mwache kuiba jo. Ni mbaya.
Ni mbaya man.
Adios.